Ebuka, that is enough for tonight. Okay. Housemates, as you were.
At first nilizani kwamba Big Brother anataka kumtoa Ebuka, kwamba Ebuka, you're now evicted from that hosting job. Manake Ebuka amekuwa muda mrefu sana host wa Big Brother Nigeria. Lini Ebuka ataachia hiyo nafasi na watu wengine, vipaji vingine tuvione? My name is Wagala and welcome back to my channel. Jana it was chaos kuhusiana na eviction ambayo nilisema ni sad eviction msimu huu wa 10 over 10. And guess what, Victory and GIGY JASMINE are outside the house now. Mimi nilisikitika sana kuona Victory anatoka kwenye game, ukitegemea kwamba there was some kind of drama. Victory, unajua kwenye, sidhani kama kuna ugomvi ambao ulitokea ndani ya nyumba ambapo Victory hajawahi kuhusishwa. Yani there were some kind of ways ambao Victory alikuwa anaingia kwenye kila ugomvi. I remember ugomvi wa kati ya Imisi na Kaybobo ambapo Victory alikuwa nje kabisa kwenye garden, lakini alivyosikia tu kwamba okay, Kaybobo ana boss around people in the kitchen, akasema okay, let me go and try to cook, nione nani anaweza akanizuia kupika. So Victory and GIGY JASMINE, they are outside the house, and guess what, me I think this match were made from heaven, kwa sababu Victory na GIGY JASMINE ndani ya nyumba walikuwa wana kama some kind of relationship, kulikuwa kuna ups and down. Victory mara ya kwanza alimwambia GIGY JASMINE anataka awe na mahusiano naye ndani ya nyumba. Baadaye Victory alikuwa haeleweki, mara ameenda kwa Sultana, mara ameenda kwa that Kipara girl na vitu vingine kama hivyo, Joanna. Yes, so jana tulishuhudia Victory na GIGY JASMINE wakiachana na game ya Big Brother, kwa maana wamekuwa evicted from the Big Brother Nigeria. Kitu kingine jana ambacho kili nisisimua ni kwenye Head of House Games. Unajua baada ya eviction show huwa tunakuwa na Head of House Games, na Head of House Games jana kwa kweli kudos to Jason J, kwa sababu Big Brother aliwapa games ambazo zilikuwa zinapima uwezo wao wa kufikiri, zilikuwa zinapima uwezo wao wa ku tafakari mambo na vitu vingine kama hivyo, lakini pia kikubwa ilikuwa ni uwezo wao wa kuhimili hofu, kwa sababu Big Brother alikuja na bakuli ambalo ameweka I don't know what, na according to I don't know nani alisema jana kwamba hicho kitu ambacho kinaonekana kwenye bakuli kina smell like a kid shit, unajua kinyesi cha mtoto. That's what someone alisema, kama sikosei ni Big Soso alisema kwamba oh my God, it smells like a kid shit, something like that. So jana kwa Jason J kuweza kuvumilia kutoa HOH alphabet kutoka kwenye huu uchafu, kwa sababu watu walikuwa wanaangalia, it was so weird. Ilikuwa ni ngumu sana kuangalia housemate wakiingiza midomo yao kwenye huu uchafu na kutoa hizo herufi za HOH. Lakini good for Jason J, jana aliweza kuhimili hiyo fear, kuface his fear na kuweza kuibuka kama head of house. Lakini jana pia nilisikitika kwa sababu that was so bad kwamba uweze kushinda such a bizarre, alafu at the end of the day ichukuliwe title yako ya head of house kwenye head of house challenge. And that's what happened kwenye head of house challenge. Ruboy ameweza kuchukua head of house, ameibuka kuwa head of house challenger, kwa maana amemchallenge Jason J na yeye kuibuka kuwa head of house for the rest of the week. So now we have a new head of house badala ya Jason J, tuna Ruboy. Ruboy, kumbuka last week Zita alikuwa head of house na akamchagua Ruboy kuwa roommate wake kwenye head of house condo. So Ruboy ni kama ame return favor kwa Zita na amekuwa mgeni wake, amemwalika kuwa mgeni wake kwenye head of house condo. And guess what? After hiyo head of house challenge na kila kitu, kuna drama ambayo inaendelea kati ya GIGY Jasmine, kwa maana kwamba GIGY Jasmine ameondoka, lakini baada ya kuondoka GIGY Jasmine kuna drama ambayo ilikuwa inaendelea kati ya GIGY Jasmine, Sultana na Doris, kwa maana kwamba GIGY Jasmine kama asingetoka jana kungekuwa kuna a lot of chaos, kwa maana kwamba GIGY Jasmine aliulizwa na Ebuka kipindi cha live eviction show kuhusiana na Denari. Kumbuka Denari na Doris ni couples ndani ya nyumba. By now we have a new ship, Denari na Doris, double D. So GIGY Jasmine ni kama alikuwa pissed off kwa sababu Denari alikuwa ni rafiki yake wa karibu, lakini baada ya kuanzisha relationship na Doris ni kama alisema kwenye conversation fulani alisema kwamba Denari amegeuka kuwa puppy dog wa Doris. So kitu ambacho kimempiss off Doris na watu wengine kwamba this is my friend, how come anamwongelea vibaya mtu ambaye ni we are trying to know each other, kwamba mimi najaribu kumjua Denari, Denari anajaribu kunijua mimi, kwa nini aongelee kwamba tumeanza kufatana fatana like Denari now he is my puppy dog? Kwa kweli kama GIGY Jasmine asingetoka jana, oh my God, sijui ni kitu gani kingeendelea ndani ya nyumba. I know tungekuwa na another fight kati ya Doris na GIGY Jasmine, au hata kama tusingepata ugomvi, lakini kungekuwa kuna some kind of beautiful drama to watch. Lakini pia kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Mensan na Aivatar, kwa maana kwamba Aivatar amemwashia moto Mensan na kusema kwamba Mensan amekuwa akiwazungumzia vibaya watu wengine kwenye nyumba ikiwemo yeye, na kwamba alipoint out kwamba Mensan hampendi Mide, lakini anajaribu kumanage mahusiano yake yeye na Mide kwa sababu ya Bright Morgan. So that was it. That what went down kuanzia jana kwenye baada ya eviction show au during the eviction show. Until next time, this is Wagala. Don't forget to like, subscribe, comment to our YouTube channel, to our Instagram page, and the like. Thank you very much guys, and bye.